Ni kweli kwamba kwa kweli tulikuwa na uhitaji mkubwa wa kuonana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwanza tunashukuru sana kwa kupata fursa hii, kwa sababu mchakato huu mpaka tunakuja kuonana na Mheshimiwa Rais tulianza karibu tarehe 30 Aprili, tukijadiliana na wadau mbalimbali kuhusu masuala ya utawala bora, uchaguzi, haki za binadamu, na tukawa na mapendekezo mbalimbali ambayo wadau waliona tutafute namna ya kuyawakilisha na kuyafikisha kwa serikali, kwa sababu tuliona ni mambo ya msingi, hasa ukizingatia tuko kwenye mwaka wa uchaguzi, na tukaona commitment yetu ya taifa letu katika jumuiya za kimataifa, kwenye mikataba ya kimataifa. Kwa hiyo tulikuwa na mambo mengi, sio uchaguzi tu, mambo mengi yanayohusu haki za binadamu na changamoto mbalimbali zinazohusiana na sheria zetu na kanuni za uchaguzi, ambayo mambo haya hayakuwa ya TLS. TLS iliratibu tu, lakini yanajumuisha vyama vya siasa, baadhi ya vyama vya siasa ambao ni memba wa TCD, lakini vile vile yanahusisha CCT, wadau kutoka CCT, yanahusisha wadau kutoka TEC, wadau kutoka BAKWATA, wadau kutoka Shura ya Maimamu na baadhi ya CSOs ambao kwa pamoja tulikaa tukayajadili kwa mapana, tukasema ili kuona namna gani kama taifa tunarudi kuwa pamoja, tuyawasilishe kwa Mheshimiwa Rais ayapokee na kuona namna gani tunaweza kwenda kuanzia hapo tulipofikia. Kwa kweli tumefika leo, tumepokelewa vizuri sana na Mheshimiwa Rais, na ametumia zaidi ya masaa 4 au matatu na kuzungumza nasi, kutusikiliza tukiwasilisha hoja hizo ambazo ni nyingi, kwa sababu kuna za kikatiba, kuna za kisheria, kuna za kikanuni, kuna za kijamii. Na Mheshimiwa Rais amekuwa msikivu, ametusikiliza, na hata labda tulipokuwa tukizungumza mambo ambayo nadhani mengine hayakuwa mazuri sana, bado Mheshimiwa Rais alitusikiliza kwa utulivu na alitujibu kwa ufasaha. Na kwa kweli kwa upande wetu tuna feel kwamba kwa kuyawasilisha kwa Mheshimiwa Rais tayari ataona kwamba kuna segment nyingine ya taifa inafikiri kwa namna gani, na ataona namna ya kuyafanyia kazi, kwa sababu kama nilivyosema kuna mambo ya muda mfupi, muda wa kati, muda mrefu.